Si ni kweli? Bwana asifiwe sana. Sifa kwa Bwana. Mama onje unafaa hivi. We mama, ndio. Utaenda saa hii uuze uzi. Unajua uzi? Uzi ufanye kaloke. Unaona kaloke? Kale ya watoto. Unaiona? Utengeneze kaloke. Kisha maliza tengeneza kaloke, unaibeba wanaiombe. Kisha wataifungula. Njoo maisha yako iko ndani. Njoo maana unakutanaka kila kitu kinadundaka. Haiko vile? So nataka endelea inadunda. So nataka endelea inadunda. Ni juu ya nini? Uko mkaloke. Wakati ulikuwa bebe, ulikuwa unazoea sana cheza kaloke, njoo bakakubeba weye mkaloke. Njoo maana ushikaze sana utafute ile kaloke, so unapata ile kaloke na maisha yako yanakuwa mzuri. Sasa njoo maana unakuwa nasikia kila leo mgongo inaluma. Kila leo mgongo inaluma. Juu ya nini? Saba napiga hivi, njoo nafaa hivi, mgongo nasema sasa navunjika, na haivunjike. Bale ni balozi, lakini sibajue. Usiniuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapia Yesu makofi. Simama baba. Waumbaji wako wapi? Msimame nyuma. Mnipatie mti. Mnipatie mti. Nipatie mti. Ile ingine iko pale. Nipe tu moyo pale. Merci. Bwana asifiwe. Yeye iko pale, iko kasia. Mnaona kasia? Rame. Njoo yeye. Yeye akwa juru anarame pour les autres. Yeye njoo. Sasa hii rame kufungule. Haone kama kila siku na kwako nakutana vyote vyoko nagusa bina kuacha. Biko sababu biko binakukimbia. Sasa rame sinafaa hivi? Njoo huyu. Kamata hii mti yako. Wana tu kama mtu mwaiko na rame. Vala vile. Tunaomba Baba wale waliombeba toka kwa jina la Yesu. Na muru moja mbili, toka, kimbia kwa jina la Yesu. Wale waliombadilisha barame, toka, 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 toka ndani ya maisha yake, toka ndani ya maisha yake kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Toka ile maisha. Utamwacha tu, utamwacha tu, utamwacha, utamwacha tu, utamwacha, utamwacha tu, utamwacha tu kwa jina la Yesu. Maisha yako bakutoshomu, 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 bakutoshomu mairam. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Ukimbie, umtoke ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani kwa jina la Yesu. Mbane ile fimbo isibalumize. Simama. Simama. Mwenye kuna kitambala nisaidie naye. Huyu mtu alipokuwa kwa mtoto mdogo, wa ndugu wa familia wakakuya wakampatia jina, kisha wakamdevoile. Mnasikia? Ili asifanyake ndoa hata siku moja. Baba, wale waliofunga maisha yake, tunaombea Baba mabwana, nguo hii vyote waliofanya kwake, bakasema hata vibaka, hata vala voile, ninamvika nayo, ninamvika nayo, ninamvika nayo.
Katika jina la Yesu. Bako bana kurudishia nayo, bako bana kurudishia nao, bako bana kurudishia nayo, bako bana kurudishia nao, bako bana kurudishia nao, bako bana kurudishia nao, bako bana kurudishia nayo, bako bana kurudishia nao. Katika jina la Yesu, rudia. Rudisha ndani mwake, rudisha mambo yake, rudisha mambo yake. Kama urudisha na kulunguza tu. Rudisha. Rudisha. Rudisha kila kitu. Rudisha kila kitu. Kosa amani. Kosa amani, kosa amani, kosa amani, kosa amani. Kosa amani, kosa amani. Utarudisha vale yake. Nasema utarudisha vale yake. Utarudisha vale yake. Utarudisha vale yake. Utarudisha vale yake. Narudisha. Rudisha. Rudisha vale yake kwa jina la Yesu. Rudisha vale yake, narudisha. Utarudisha. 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 Utarudisha kila kenye ulibeba utakirudisha. Naongea, utarudisha vale yake. Utarudisha vale yake. Narudisha, utarudisha vale yake. Utarudisha vale yake. Utarudisha vale yake. Rudisha. Chapia Yesu makofi. Kwa kuwa vale yake imerudia tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Papa wewe ndio unavala ye papa we wa bleu, bleu blanc we. Sikia mambo inasema. Utaenda kamata mwiko. Unaona mwiko ya ba mason. Unaviona? Teliwele na mwiko na metre. Bana kuombea. So namaliza unaenda vilunguza. Sio kama unamsikia? Bali five. Ukwe natesekea wengine na kuchukia wengine, apre kumaliza nichokea mimi na kunitesekea, mimi na kutupa pembeni. Unavisikia? Utauza mwiko na nini? Na triwele. Mwiko, triwele, njo triwele. Triwele na talosh na metri. Unaona ile kile kiambao. Talosh, mwiko na nini na metri. Vyote unalunguza, unasema hapa beba balinipatia hii maisha. Sitaki tena. Unachunga vinalungula pamoja. Pasipo vile utateseka. Unajenga nyumba lakini mtu mwingine atailala. Donc kila kile utakuwa napata kitakuwa kia mwingine. Hone kama unatesekea watu aprenda bana kurejete. Juu ya nini? Kuko mwenye alikukamataka akakubeba kwa ile mwiko, akakubeba na uko mtoto. Ukiuliza bakwenu watakwambia kuna mtu ambaye alikuwa anakuya anaenda saidia bazazi yako kukuchunga. Utawauliza watakwambia. Kisha ile vya kukusaidia njo kumbe anakutia wapi? Kutriwe. Donc kuwe naishi maisha ya mateso ya wengine, vyote vya uko navyo wengine njo bakwe wanavikamata. Ukipata ka telefoni kapata hivi, kila mtu anakaanvie. Ukiuza kitu kila mtu anakianvie, kisha na kina kukimbia. Unavisikia? So navifanya vile na unakuwa mzima au nom de Jésus. Kuna mtu ambaye atakwambia uende Uganda. Eti uende Uganda mfanye kazi ya Mungu. Ukienda kule na hutarudi yako. Unasikia? Ukienda fa kazi ya Mungu Uganda. Kama utaenda mu business, enda mu business, enda mu vingine. Hapana kusimama ubiri, utakufia ku madhabahu. Unasikia? Bo. Kama utavifanya, kama hutavifanya vinakuangalia. Simama wa mloko, simama. Bwana asifiwe. Munipatie lijiwe pale.
Mnipatie lijua kule nje mfambi. Aendete ile lijiwe. Huyu balikamataka maisha yake wakaitia chini ya jiwe. Kila siku atakuwa anatembea na kuwa anasikia sana abeba kumgongo. Abebe wala asipobeba atakuwa anajibeba. Mtu asimubebaka lakini yeye akwake nafanya nini? Anabeba. Tia tu lijiwe yako kumgongo. Naondoa mambo haya. Jiwe uliobeba. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, kimbia. Acha hii maisha ulimtesa miaka. Ulisumbua yeye miaka. Tunakemea. Tunakemea. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka mai maisha. Toka mai maisha. Toka mai maisha. Toka mai maisha. Kimbia, toroka. Toroka nasema. Utahama. Toka na kimbia. Toka na kimbia. Toka kwa ile majiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanyere, Kahindo, Kavira basimame. Wakaa wote basimame. Kambere, Kakule, Kanini bote basimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananiambia hivi niseme, Papa, maisha yako iko mazuri sana, lakini bakafanya hivi, bakakufanya sawa serengi inabeba dawa inatunza wengine, lakini serenge na bakia vide. Usiku unasikia? Haone kanjo maisha yako. Unatunza wengine kisha unabakia vide. Unakamata, unaweza saidia mtu anakukula vyote. Unasaidia mtu unampa kila kitu, lakini maisha yako yanafanya nini? Vile vile. Mungu ananiambia naenda kurudisha ile maisha. Wewe ni maisha ya mzuri kabisa. Watu wa mingi banakuambia kama uko na kitu na hauna. No kipata mpaka waite watu yote unawapatia serenge. Inaponda watu lakini wewe hauna kitu. Mungu ananiambia ataenda kukushangaza. Ataenda kukupatia kila kitu chako. Katika jina la Yesu anaenda kukupa. Siku zilipita ulikuwa nasikia sawa utaruka wazimu. Unakuwa nasikia akili itapotea. Mungu ananiambia kwamba mbele usikie vile kuko mtu mwalikuwa na gonjwa wa mjamona mona, kisha apre sali alipona njoo na ukapone. Njoo kusema nini? Haujue? Na mimi sijui. Mwenye iko na akili alishasikia. Papa, tiato metinarie. Tunaweza anza kope mimi na wewe. Sena taivya inaisha. Haiko vile njoo kusema kwako. Donc unaweza kanitengenezea vitu bengine banavikula, wewe unabakia uko unanizunguruka hako. Sasa mimi njoo nitufanya, tulifanya na wewe kope.
Wewe ni tajiri na wewe ndio mkuu wa jamaa yako. Sasa kutrone ya kizazi chako, Mungu ananiambia hivi, nikwambie kwa ile trone ya kizazi chako uende ukate mti ya mgomba, unaiona? Upasule mgomba, utaona kile kia ndani kia mweupe. Ukikule sawa mtu mwenye iko nakula mua, ile mai unaikunywa unatupa vile kwa mule njoo huku. So natafuta endelea pali uendelee, unabakiaka tu hivi uko unapatia wengine maisha, weye unabakia unateseka. Mungu ananiambia atakushangaza. Haba watu biko wanakuona uko mnene sana sana tu. Tu es l'homme de projet, mais projet zenye hazikwake ravitae. Mungu ananiambia atakusaidia. Hanenda kusaidia. Hawa watu watakuwa watemwe. Usishindwe na waomba Mungu akupe gari, uko na magari. Hapa ninakwambia hivi. Siku zilipita ulikuwa unalia kila siku. Na watu wanakufuata, wanakutesa. Leo tena wale watu Mungu ananiambia njoo biko wanakuya tena kukuambia vitu vya kukuvunja moyo. Balisha tuambia kama ushaenda kwa makanisa za kiporo, njoo kisibiko wanakuambia. Mungu ananiambia wale njoo balozi ya maisha yako. Ulikuwa unasikia estume na luma. Na mpaka hivi uko unasikia kifua uko sagi ulikula sumu. Mungu ananiambia nikwambie hivi, ile sumu inaisha. Utaenda unauza avoka, unaitokotesha, unaikula, naisha hivyo sasa tena. Unasikia? Ile nani itafanya? Itaisha. Utaenda kumai. Wakati unaenda kumai, wewe unakuwaka hivi. Kila kwenye unaishi maana kukimbizaka. Juu ya nini? Wakati ulikuwa mtoto mdogo, unapozaliwa wakaenda bakwenu wakaenda kumai kutafuta ndugu. Sasa ndugu ze balikamataka zikamwangikia mai. Ni kusema maisha yote yako ikwe na mwangika. Je peux te promettre une chose, mais les choses que je ne réaliserai jamais. Haone kanjo maisha unaishi. Wewe utakamata ndugu, ndugu tu. Ndugu. Kisha zile ndugu unazitokotesha, unazitia mo majiwe. No, sasa zinaivya ziivie nani amo nini? Majiwe. Kisha unakula wewe peke sasa unaanza tosha sasa. Ndugu unakula unaacha majiwe. So namaliza unamwanga ile maisha ya majiwe. Yesu kwa nasikia. Sikia mama mimi. Kuna mtu ambaye anatembeaka na maisha yako. Ile maisha haiko yako. Huko mwanaitembea naka. Kumbuka wakati ulikuwa mtoto mdogo wakakwambia hautajifalia yako. Unakumbuka? Ule njo alikuwa alibeba maisha yako. Mungu ananiambia anairudisha. Utakamata bunga ya mtama, unapiga sabui, kisha inapopolo na ipakala macho inakauka. Sena maliza kauka njoo na nao maye iko mchumvi, unakuwa mzima. Maisha yako tumbo ililuma mamako sana, hakakuwa analia kila wakati, kila wakati. Wakati alilia mtu mwaka mwambie eti hata mpakala nani kutumbu juu maumivu ishe. Akili yako, kichwa chako Watakuwa wanakuona vyenye unasema sawa, haujue sema. Kisha utakuwa unasema mbona sikuwe na kibali. Utakamata mafuta ya mawesi, unachanga sukari, unakunywa vijiko viwili vya mawesa na kimwa cha sukari, unakunywa. So unakunywa na wewe unarudia muwei, haungewezaka kuendelea. Ule mweiko pale, Mungu ananiambia yeye, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuko mtu wa mjamaa yake, munipatie charger, kamba charger ile tosha ile. Tunataomba hivi vitu vinakuwa vya nguvu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna ndugu yake mmoja alikuwa anatumiana manyoka. Sasa njoo walishaka mti yako. Baba wa uwezo, nyoka hii anatembea nayo kwa kuwa maisha yake, kwa kuwa anataka baba asifaulu. Naondoa katika jina la Yesu. Nyoka ikuache. Nasema ikuache. Nasema ikuache. Nasema ikuache. Ikuache hii, ikuache, ikuache. Ikuache, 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 ikuache. Narudisha. Narudisha maisha yake. So nasema utahama, utakimbia, utatoroka, utakimbia, utatoka ndani mwako, utakimbia ndani mwako, utakimbia ndani mwako, utatoka ndani mwako, utatoka ndani mwako, utatoka ndani mwako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, rudisha nyota hii. Nyoka hii unatembea nayo, nalunguza, nalunguza, utamwacha. Ulimfuata nini? Utamwacha, utamwacha, utamwacha. Ninaongea, utamwacha, utamwacha, utamwacha. Nasema utamwacha. Utamwacha kwa jina la Yesu. Utamwacha. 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 Utamwacha tu. Utamwacha. Utamwacha. Utamwacha tu. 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 Toka, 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 toka.